Kupitia Siri za Bongo, sehemu pekee tu ambayo inakufanya wewe uburudike, upate kujua mengi, kujifunza, lakini pia kukuletea yale ambayo ni asirini mno, yani asirini sana kiasi kwamba huwezi kuyakuta sehemu yoyote, na ndio maana ikaitwa Siri za Bongo. Sasa leo tunataka tumzungumzie mwanadada ambaye amefunga harusi kimya kimya. Usijiulize, usiwe na mawazo mengi kwamba imekuwaje, huu uongo na nini. Tulia hapo hapo, maana nina vielelezo tosha kuhusiana na huyu mwanadada ambaye amefunga harusi mafichoni kusikojulikana. Ghafla tumekuja kuzinyapia nyapia picha zake zikiwa zikizagaa na kusambaa katika baadhi ya maeneo ya kwetu na tukazinasa vilivyo. Na ikukumbushe tu kwamba huyu dada ni bongo movie moja mzuri sana, anafanya vizuri sana kwenye upande wa kuigiza, lakini sasa naweza nikamwongezea kipaji kingine cha kuongoza kuwa na harusi nyingi tofauti na wasanii wengine wa bongo movie. Ukizungumzia bongo movie ni wasanii wachache sana ambao wapo kwenye ndoa mpaka sasa hivi. Na inawezekana au ninaweza nikasema nikadiriki kusema kwamba huyu dada ndiye anayeongoza kwa kupenda, na akikupenda basi anataka moja kwa moja mfunge harusi. Na hiyo ni picha yake ya kwanza akiwa amefunga harusi na huyo jamaa mwenye asili ya Kiarabu fulani hivi tofauti. Sasa hivi ameona avuke boda, ameweza kuvuka boda, yani kubadili rangi, kwa sababu ameweza kufunga harusi na Waafrika. Sasa hivi ameona huu ni ujinga, Waafrika washenzi na ni waongo waongo tu. Akakimbia boda akakutana na huyo mwanakaka ambaye ni asili fulani hivi ya Kiarabu, ya Kihindi, hatujajua vizuri, lakini sasa kupitia hapa hapa tutakuletea mchongo mzima kwamba huyu jamaa anaitwa nani, anafanya shughuli gani, mishemishe zake ni nini haswa, na imekuwaje mpaka kampata huyu Irene Uwoya. Na kinachoendelea ni kwamba amefunga harusi. Da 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 da, cheki robusu. Mungu wangu mimi, yangu macho, mpaka mabodyguard wanashangaa kinachoendelea, hawaamini macho yao. Mungu wangu mie. Sasa nikukumbushe tu kwamba huyu dada Irene Uwoya ameweza kufunga harusi nyingi sana. Yawezekana ukawa umesahau baadhi ya harusi zingine ambazo zimepita. Amefunga hapo, anakula bonge la denda, bonge la busu, yani refu zito. Ameona mpaka alisaidia kwa kushikilia mkono kwenye shingo hapo ili busu lipenyeze vya kutosha bila mkanganyiko. Sasa ngoja nikukumbushe kidogo hapa. Huyu mwanadada Irene Uwoya hapo nyuma, miaka imepita kadhaa, aliweza kufunga ndoa na kijana mpiga soka mzuri sana ambaye anajulikana kwa jina la Ndikumana. Huyu mwanasoka kama haujui, ngoja nikwambie, huyu jamaa asili yake ni huko Burundi. Na inasemekana eti huyu jamaa alikuwa amemwona tu Uwoya kupitia kwenye luninga, yani kwenye movie, kwenye TV, akaona haiwezekani, siwezi kuacha huyu mtoto mzuri akapita mbali. Ndikumana akaamua afunge ndoa, na baada ya kufunga ndoa mambo yakawa matamu zaidi, na kiasi kwamba baadaye baada ya muda mfupi Ndikumana akafunga gori kwa Irene Uwoya, na Irene Uwoya akashindwa kulidaka. Lakini unaweza kusema alilidaka vya kutosha. Pap, kikatokea kitu ambacho ni mtoto wao wa kwanza ambaye anajulikana kwa jina la Krish. Sasa baada ya kufariki Ndikumana akaachia ujumbe akasema hivi: ungekuwa na roho ya kibinadamu, ungekuwa hata unataka niwasiliane na mtoto, ila miaka miwili hujawahi kuchukua simu mnipigie, umpe mtoto niongee naye, hata picha tu hutaki kunitumia. Bati naelewa kwa nini unafanya hivyo, na baada ya yote haya naamini hutotaka nimuone tena, but is okay. Mungu yupo na ipo siku Irene, ulichoniambia umeota juzi, hujakosea hata kidogo, ni kama vile ulinifundisha mengi, ndo maana hayaonekani. Hayo ni maneno ya Ndikumana. Hakuishia hapo, akaendelea akasema hivi: Hujakosea na siwezi kuyaonyesha bati ndoto yako hujakosea. Nadhani nilikwambia mpaka umeniota, labda nataka kufa na nikifa wala husihangaike Krish.
Na basi tu kipo nilicho waandalia kwa siku zijazo, na muamini sana anachokisimama wakati nitaka nimeondoka, ataelekeza vizuri. Hayo ni maneno ya Ndikumana kuishi hapa. Akaendelea akasema, ulilala muda kwamba ulililia muda kwamba unataka ni divorce ili uolewe, sina pingamizi lolote, tafuta kila utakacho ulete, nitakusainia, usisubiri nife ili uolewe, maana naweza kuishi zaidi ya unavyofikiri. Mungu akusimamie. Sasa hayo ni maneno ya Ndikumana ambaye ndiye alifunga naye ndoa ya kwanza, mwanadada mrimbwende mzuri mwenye shepu lake anayejulikana kwa jina la Irene Uwoya. Hayo ni maneno kabla ya kufariki Ndikumana ambaye ndiye aliyekuwa mume wake halali wa ndoa. Ndikumana aliandika ujumbe huo baada ya kutokea mambo mengi mengi, vitu vingi vingi, ugomvi mwingi mwingi kupitia huyo mwanadada ambaye alifunga naye ndoa. Hayo ni maneno ambayo aliandika, ni ujumbe mzito sana huyu mwanadada aliwachiwa kutoka kwa Ndikumana, na hii baada tu ya kufariki na hizi jumbe zikatokea na kusambaa na kuzagaa mitandaoni. Lakini kabla hiyo ndio ilikuwa ujumbe mzito sana ambao aliuachia kupitia ukurasa wake wa Instagram na akauposti, na alivyouposti Watanzania na wa Burundi huko Rwanda, Kenya, wakaupokea kwa masikitiko makubwa sana kuona kwamba kumbe yawezekana kuna vitu vingi vingi vinavyoendelea kutoka kwa huyu dada pamoja na mwanasoka ambaye sasa hivi ni marehemu ambaye anajulikana kwa jina la Ndikumana. Sasa huyu jamaa, huyu mwanadada iliendelea na maisha yake, mambo yakawa taratibu, mpwito mpwito, yakawa matamu matamu kwake, kwa sababu aliendelea kushamili na kunawili na kuwa mzuri zaidi na zaidi. Baadaye sasa ikaenda, baadaye huyu mwanadada akaona si tabu, akakutana na mtu mwingine ambaye alimtamani, alimpenda kwa nguvu zake, na ni kijana, kwa sasa hivi ni kijana, ila naweza nikasema ni mdogo wake au ni mtoto wake kabisa, kwa sababu Dogo Janja ni mdogo sana kiumri, ukifananisha na Irene Uwoya. Dogo Janja akaona naye si tabu, akaingia akapenyeza kwenye upendo au mapenzi ya Irene Uwoya, ambapo na yeye akaingia kwenye hilo penyezo penyezo, akaingia akafunga naye ndoa. Dogo Janja ambaye ndiye aliyekuwa na ndoa yake ya pili kabisa, ya pili kutoka kwa huyu mwanadada ambaye ni Irene Uwoya. Baada ya kufunga hiyo ndoa na yeye Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja wakaendelea pamoja, wakaenda, mambo yakawa matamu, yakawa mazuri zaidi. Hakika ilikuwa ni bonge moja la harusi, lakini maisha yao yalikuwa ya mafichoni, mafichoni, yani mafichoni mifichoni. Sasa baadaye Irene Uwoya akaona haiwezekani, baada ya kuona familia kutoka kwa upande wa Irene Uwoya hakuna blessing, yani baraka kutoka kwa baba wala kwa mama, hakuna maelewano, ndugu na jamaa hawaelewi hii ndoa imetoka wapi. Baadaye ikatokea kwamba na yeye Dogo Janja yakamshinda, wakabwagana. Sasa baada ya kubwagana na huyo Dogo Janja, na sasa hivi tunaona mapicha mapya, mapicha ya moto, yani yale ya moto zaidi ya makaa ya mawe. Huyo ni Irene Uwoya. Irene Uwoya namuona hapo amependeza sana na ameshikilia shavu. Inasemekana lakini kwamba huyo ndiye mume wake, wamefunga harusi. Sasa harusi imekuwa kimya kimya, yani ni mamoto moto mambo, yani baridi hakuna, ni moto moto. Harusi imekuwa tamu sana. Kwa hiyo ndo hivyo, huyo jamaa amechukua jiko kutoka kwa Irene Uwoya, amelibeba hilo jiko, anashikilia huo mzigo, yani ameona ubebe kabisa, uweke ndani, au miliki kabisa. Uwi. E bwana we, watu wanajitoa kimasomaso kwa sababu ya shepu ya Irene Uwoya na uzuri wake ndio unaowachanganya watu wengi kiasi kwamba Hawajiwezi, wanaona kuvumilia kukaa peke yao na upweke na haya haiwezi kuwa hivyo. Wanaona basi wakae pamoja na kufunga harusi hiyo, ndiyo ishapita hiyo. Lakini bado kuna wengine wanadai kwamba yawezekana ikawa ni kiki tu, kwa sababu tarehe 26 ndiyo tarehe ambayo inaonekana kuna kitu anakitoa. Toa maoni yako kupitia hapa hapa.